Jiko mimi jiko langu mimi linawahusu nini? Msokuwa na haya, msojua vibaya. Oh, Kitutu hana hela ya kupika, mimi sina hela ya kupika. Mimi so shida zangu, nishavuka huko mamkubwa. Unanisema mimi na nyie, ipo siku yenu. Tutaanza kuchambana hapa kuanzia alfajiri mpaka jua linazama.
Kaja mwenyewe huyo. Mumeo sikumwita, kaja mwenyewe huyo. Wanasemaga chelea chelea utakuta mwana si wako, ila bibi wewe umechelea chelea umekuta bwana si wa kwako. Upo.
Mbona unakuja na shangwe ndugu yangu? Kwanza sijakuelewa. Chelewa chelewa hiyo vipi?
Nimekutana na shemeji yangu bwanako wewe.
Aha, ulivyokutana naye, maana nakujua tabia yako ya kuombaomba hela. Hiyo ombaomba hela kwa bwana wangu bi mkubwa sitaki.
Si afadhali ningemwomba hela? Sijamwomba shilingi 10 yake, kanivuta chemba mwenyewe.
Mwana
Akaniambia mtoto nimekuelewa.
Afu nikwambie kitu, kuna vitu vya masiara sio kwa bwana wangu. Bwana wangu unanijua nampenda, nimekufa, nimeoza, nimegaragara. Bwana wangu mimi akuvute chemba wewe? Ah, so shida zake. So shida zake ninavyokuambia.
Yaani hiyo ndo shida yako. Unazidi sana kujitamba wewe mzuri, unajikuta sana wewe mzuri. Shoga bwana wako kapagawa na kipini. Upo kanivuta chemba akaniambia mtoto kipini hicho angekuwa nacho mwanamke wangu nisingemwacha. Ila hana, na sasa hivi kama unavyojua habari ya mjini kipini bwali upo.
Kwa mimi bwanangu mimi anitaki kwa sababu ya kipindi. Kwamba nikatoboe pua.
Ndio. Hey.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Aya, ondoka.
Niende.
Ondoka.
Habari ya mjini kipini. Hey! Kaja mwenyewe huyo. Mumeo sikumwita.
Hivi mbona leo watu kama wanataka kunitibua nyongo? Yaani mwanaume wangu mimi. Aya, kwa kipindi gani haswa kilichomzuzua kwa pua gani ya kipindi kilichomzuzua huyu bwana? Ngoja. Kwanza hata hilo jiko lenyewe siwashi. Nasemaje? Mimi nimehangaika kumtafuta bwana bara na visiwani aje.
Bwana apewe sifa. Unajua Biblia inasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi lizaalo halitaishia hivi hivi, kwa sababu mtu wenye matunda ndio anapigwa mawe siku zote.
Ndio, sawa sawa. Kweli.
Haya, mbona mashukuru mageni?
Mchungaji, yani hapo unavyoongea na mimi matatizo nilokuwa nayo yako hivi sambamba.
Kwa sababu toka nimeanza kuhubiri kutoka asubuhi mpaka sasa hivi sijapata mzima hata mmoja. Naona wote wanakuja akili zao kama vile zimeluzi.
Mimi mtu wa Mungu bwana, umepata mtu ndo mimi ndio.
Nimepata. Haina shida. Sasa kwa hiyo wewe umefika kwa mchungaji wenyewe, mchungaji wa maana. Oh, hizi hapa kwanza. Nipe tano. Haina ugaigai.
Mchungaji unazijua na tano na ugaigai?
Nazijua haina kumbwela yani.
Bwana.
Haina kudevera devera hiyo.
Ndio.
Sasa.
Sasa bwana mchungaji nisikilize. Mimi ninavyokuambia hapa nimetoka nyumbani kwangu. Kuna shoga yangu anavaa kipini, mwenzangu huyo Zuchu anasubiri.
We.
Amekuja ananiambia bwana yako, ananiambia hakutaki tena hicho kipini changu, wewe hujatoboa pua kimemdatisha. Nikamwambia mimi bwanangu mimi nimetoka mbali hivi ninavyokuambia, yule bwana nimetoka naye mbali. Yule bwana yule nimeanza kuuza mkaa mimi, nimeuza nyanya mimi, nimeuza matembele hivi ninavyokuambia hela zangu nampa leo kapata boda boda eti ananiacha mia, anamtaka mtu mwenye kipini. Wewe unaweza?
Hata mimi mwenyewe singeweza. Yaani huyo cha kwanza picha linaanza ndio mimi ningekuwa mwanamke tungelogana. Yaani tungeshindana kwa waganga, ila sema haina shida, waganga sio wazuri. Kwanza Bwana apewe sifa.
Amen.
Nipe tena.
Amen.
Nipe sijaona.
Amen.
Sasa huyo mtu kama huyo cha kwanza picha linaanza utakiwa umvalie kijora pambe.
Ndio.
Na kiota manyoya, kiatu manyoya.
Mchungaji nimepata. Ndio. Ndio.
Yaani huyo unamchamba, unamsuza cha kwanza huyo. Yaani hakuna kumbwela, hakuna kudevera.
Wewe mchungaji umetoka nchi gani?
Mimi mchungaji wa kisasa, ni mimi niko peke yangu. Tupo hawa watatu ila mimi ndo wa kwanza. Kuna mimi, kuna Nabii Tito na kuna mchungaji Mashimo.
Ndio. Sasa mchungaji, wewe unanisaidiaje ili swala?
Yaani ndio point nilikuwa naitaka hiyo.
Ehe.
Sasa kwanza tuingie katika maombi.
Sawa.
Baba, katika jina lako Baba. Ai. Mama, weka baria. Weka tena. Ai, watoto wa Zaburi, ai, watoto wa Ebeneza, watoto wa Luka, watoto wa Ufunuo. Ai, nisalimie watoto wa Yohana. Ai, watoto wa Bondeni kwa Ufunuo, kwa Ufunuo. Ai, mama, weka tena.
Mchungaji, inatosha.
Inatosha.
Subiri kwanza. Ufumbuzi, maombi yanatosha.
Ufumbuzi. Yaani hayo yalikuwa ni maombi kwanza. Sasa katika maombi yangu kwanza unatakiwa uniletee ubani mashtaka.
Ubani mashtaka? Huo mnapelekaga kwa mganga Saidi naye mchungaji wa kazi gani?
Sasa si ndo mimi mchungaji wa kitofauti nataka ubani mashtaka, ubani kalaha, ubani maka na simbi.
Ehe. Ehe. Sawa, kingine.
Yaani baada ya hapo unatakiwa unitafute kama hivi 150,000 hivi.
150,000? Yaani mimi nikutafutie 150,000 wewe?
Jinga mmoja, angalia rasta zake kama mchawi. Mimi 150,000 naitoa wapi?
Basi tanja
We koma wewe, sina hela, sina upuzi wewe, wa mchongo wewe. Wa mchongo wewe, achana na mimi.
Muonekano wako wenyewe huna hela. Mimi mwenyewe kuchambana naweza vizuri.
Na wazimu wewe.
Hujanikuta nimevaa dera. Yaani ungenikuta nimevaa dera. Yaani nachamba simezi mate. Oya we.
Yaani mwaka huu nitanenepa na tatu kipini.
Ndio, lazima unenepe bebi wangu.
Yaani mimi nilichokupendea wewe uko tofauti kabisa na wanawake wengine. Unaona? Yaani mimi nilichokupendea wewe kile kipini tu.
We.
Yaani huyu Litutu. Ah. Yaani benchi kama mchezaji wa mpira wanawekwa benchi, huyu nimeshamweka benchi.
Ndio, unatembeaje na mwanamke pua imemnyoka utafikiri barabara lami babu.
Yaani hebu angalia.
We mzee wewe, una haya, hujui vibaya, ujisikia aibu. Yaani nimeanza mahusiano na wewe una miaka 12, leo hii umezeeka unataka kuniacha eh? Wewe usijitie wazimu usiokuwa nao, na wewe una haya. Yaani umekaa kabisa eti na wewe umejilegeza. We mzee wewe. Haya, kilichokubabaisha haswa kwa huyu mwanamke kitu gani? Naongea na wewe.
Eh?
Kilichokubabaisha kwa huyu nini?
Ngoja sasa nimjibie. Alichokosa kwako wewe miaka yote ndo kaja kukipata kwangu. Kwa hiyo lazima atulie. Upo.
Nisikilize wewe mtoto mdogo kindagate wewe. Yaani wewe ukakae na mwanaume wangu mimi tena unakuja kabisa kunifuata nyumbani unanipa taarifa haijatosha umemleta kwako. Haya wewe mzee, nikuulize swali. Kitu gani?
Hmm?
Kitu gani?
Hmm?
Wewe usijitikishe nini?
Mbona unaniumizia vipi kwani dada?
Bibi, tafadhali usinione mimi nimekuja hapa kona kama nimekuja kufanya fashion show bi mkubwa nitakuchafua.
Naniumizia. Naniumizia. Jamani. Kwani shida nini?
Ongoza. Unatakaje?
Kwani shida nini? Mimi wote hapa nawamiliki.
Unasemaje wewe?
Eh?
Wewe una kichaa?
Nawamiliki. Kwani kuna tatizo? Na waweza.
We mzee wewe. We mzee wewe.
Sikiliza kwanza.
Anaomba uongoze nyumbani. Mwenyewe. Nini na wewe?
Sasa hapa sikafika, unamwongozaje mtu mzima?
Kafika kwa nani?
Mtu mzima anaongozwa. Kafika hapa muache.
Wewe unajifanya mjuaji eh? Wewe unajifanya mjuaji. Ongoza nyumbani.
Hebu niache kwanza.
Nyumbani.
Niache kwanza nimshughulikie kwa sababu anaona kama mimi mwenda wapi? Wewe unajikuta na
Unishughulikie. Wewe
Ngoja.
unajikuta nani?
ongoza nyumbani.
Subiri, nitamuumiza.
Wewe utamuumiza nani?
Wewe nitakupiga nakwambia.
Utamuumiza nani wewe?
Wewe unajikuta nani? Unajikuta nani?
Naomba uende nyumbani.
Ah, subiri.
Usiniletee.
Unajikuta nani?
Ngoja nimuuze. Muache nimuumize mimi. Ngoja muache nimuumize huyu.
Nini?